Mambo vipi Tanzania? Hii ni Bugene TV tukikusogezea uchambuzi wa magazeti ya michezo siku hii ya leo. Mezani kwetu tuna magazeti mbalimbali yaliyotufikia akiwa amesheheni habari kemkem za michezo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, lenyewe lina habari kubwa kabisa, inasema Kombore Kambore Yakubu kumekucha Yanga Sports Club, Nabi awaita Fasta da watatu sasa kazi wanayo. Chama aishika Simba pabaya ni habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti. Mabosi wa Pagawa waanza kujipanga. Chama aishika pabaya Simba Sports Club, mabosi wa Pagawa waanza kujipanga ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Kumbe mipira inaisha chaji, kumbe mipira inaisha chaji ni habari kubwa kabisa kutoka katika kombe la dunia kule Qatar. Jipatie gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma habari hiyo. Da maskini Pele, hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti. Jipatie gazeti hili uweze kupata habari hizo. Kwa upande wake Tanzania Yetu Michezo lenyewe na habari kubwa kabisa inasoma Prison halitete ikisubiri Yanga. Prison halitete ikisubiri Yanga ni habari kubwa katika gazeti hili ikimwonyesha mchezaji wa Yanga Sports Club Mayele katika ukurasa huu wa Tanzania Yetu Michezo. Jipatie gazeti hili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Ishu ya wachezaji Coastal Union bado. Hili ni gazeti la Tanzania Yetu Michezo likiwa na habari kubwa kabisa inayosema ishu ya wachezaji Coastal Union bado, White ajitoa kikosini England ni habari nyingine katika gazeti hili la Tanzania Yetu Michezo. Jipatie nakala gazeti hili uweze kupata habari hizo kwa undani kabisa. Mwanahabari Michezo lenyewe kwa upande wake asubuhi ya leo lina habari inasema bodi yaunda upya kamati za nidhamu na maadili Simba. Bodi yaunda upya kamati za nidhamu na maadili Simba ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Suarez akataa kuiomba radhi Ghana kwa goli lake la mkono. Suarez akataa kuiomba radhi Ghana kwa goli lake la mkono ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Kibwana Shomari Jonas Mkude kusambaza furaha na Tecno. Kibwana Shomari Jonas Mkude kusambaza furaha na Tecno ni habari nyingine katika gazeti hili. Mshindi wa promotion ya NMB Master Bata kote kote akabidhiwa pikipiki ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari Michezo. Wamachinga Sport ya asubuhi ya leo yenyewe na habari kubwa inasema KMC Mbeya City hakuna mbabe. KMC Mbeya City hakuna mbabe. Morocco yatinga 16 michuano ya kombe la dunia ni habari katika gazeti la Wamachinga Sport. Nabi bado tuna uwanja mpana wa kushangaza wapinzani. Nabi bado tuna uwanja mpana wa kushangaza wapinzani ni habari kubwa kabisa hii kutoka gazeti la Wamachinga Sport ikimuonyesha kocha Nabi katika ukurasa huu wa gazeti hili pamoja na kikosi cha Yanga Sports Club. Jipatie nakala gazeti hili uweze kufaidika na habari hizi kwa undani. Lakini habari nyingine katika gazeti hili, KMC Mbeya City goli 1-1. Jipatie gazeti hili uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Jamvi la Habari asubuhi ya leo lenyewe la habari inasema Morocco yafuzu 16 bora kombe la dunia. Morocco yafuzu 16 bora kombe la dunia. Jezi nyeusi Yanga yazua jambo, TPB LB watoa neno. Jezi nyeusi Yanga yazua jambo, TPLB watoa neno ni habari kubwa katika gazeti la Jamvi la Habari. Simba waboreshe kwenye usajili ligi ngumu. Hiyo ni habari nyingine katika gazeti hili. Simba waboreshe kwenye usajili ligi ngumu. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari ikiwa na habari hiyo, jipatie gazeti hili. Hizi hapa timu zitakazomenyana hatua ya raundi ya pili ni habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Jipatie gazeti hili. Basata wakili sakata la SB na Rayvanny lilikuwa kubwa ni habari katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Jipatie nakala gazeti hilo kwa habari za undani zaidi. Michezo, Simba tutarudi kileleni ligi kuu. Hilo ni gazeti la michezo Nipashe likiwa na habari hiyo kubwa inayosema Simba tutarudi kileleni ligi kuu. Yasema ni swala la kusubiri muda tu, mikakati zaidi yaimarishwa ili kufikia. Yasema ni swala la kusubiri muda tu, Mikakati zaidi yaimarishwa ili kufikia. Ni habari hiyo katika gazeti hili la michezo Nipashe. Messi awapigia saluti wenzake. Messi awapigia saluti wenzake ni habari katika gazeti la michezo Nipashe. Yanga kufurahia ni beaten 49 Jumapili. Yanga kufurahia ni beaten 49 Jumapili ni habari nyingine katika gazeti hili la michezo au Nipashe. Jipatie nakala gazeti hili kwa habari za undani zaidi. Zanzibar Leo michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Kanuti mchezaji bora Simba. Zanzibar Leo michezo lenyewe lina habari kubwa inayosema Kanuti mchezaji bora Simba. Wanane wajitokeza kwa nia uongozi mpira wa meza. Wanane wajitokeza kwa nia uongozi mpira wa meza ni habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Pele alazwa tena hospitali. Pele alazwa tena hospitali ni habari nyingine katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Coastal Union yaanza kuiwinda Simba. Coastal Union yaanza kuinda Simba. Hiyo ni habari katika gazeti la Zanzibar Leo michezo. Habari Leo michezo lenyewe asubuhi ya leo lina habari inasema Mbeya City yaibana KMC nyumbani, soma ukurasa wa 23. Mbeya City yaibana KMC nyumbani, soma ukurasa wa 23. Kombe la dunia ratiba iko hapa katika gazeti Habari Leo michezo, jipatie uweze kusoma ratiba hiyo ya kombe la dunia. Coastal Union yaipania Simba ni Habari Leo michezo likiwa na habari hiyo kubwa. Coastal Union yaipania Simba. Morocco yatinga 16 bora Ubelgiji nje. Morocco yatinga 16 bora Ubelgiji nje. Prisons yaidiwa milioni 20 ikiifunga Yanga. Prison yaidiwa milioni 20 ikiifunga Yanga. Ni habari hiyo katika gazeti la Habari Leo michezo. Jipatie nakala gazeti hilo uweze kufaidika na habari kemkem za michezo. Haya ni magazeti tuliyokusanyia asubuhi hii ya leo yakiwa na habari kemkem za michezo. Jipatie nakala ya magazeti haya uweze kufaidika na habari kemkem zilizomo ndani yake. Usisahau subscribe na kulike Bugene TV kwa habari nyingi za michezo.